Ukumbi katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa katika eneo la Gigiri hapa jijini Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta akawasili kwa hafla yake ya kwanza ya kimataifa tangu kuapishwa kama rais.
Allow me first to congratulate you, Mr. President.
Kenyatta, ambaye katika hotuba ya kuapishwa kwake alinena kwa undani kuhusu uhusiano wa Kenya na mataifa ya kigeni, hakusita kurejelea semi hizo, akitaka heshima kutoka kwa mataifa hayo na mashirika ya kigeni vile vile.
My government will abide by the rules of international cooperation and will act as a champion of the principle of sovereign equality amongst all members, in the expectation that this will be reciprocated.
Huku jiji la Nairobi likisalia makao makuu ya Umoja wa Mataifa katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati, Umoja wa Mataifa uliwashukuru Wakenya kwa kudumisha amani wakati na baada ya uchaguzi.
The United Nations system looks forward to working closely with the new government to support Kenya's efforts in poverty alleviation, development and good governance, among other areas.
Warsha hiyo inalenga kujadili sera na suluhu kwa ongezeko la watu wanaoishi katika vitongoji duni. Uhuru Kenyatta akiahidi kuwajenga kiuchumi yamkini watu milioni 5.4 wanaoishi katika maeneo haya.
The Kibera slum, for example, sits on 630 acres of land with a current market value of 63 billion Kenya shillings or 765 million US dollars. By giving tenure to the people living in Kibera, my government will enable them to commercialize their land.
Huku Umoja wa Mataifa ukielezea nia yake ya kufanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta, kwa upande wake amesisitiza kauli yake ya kukuza uchumi wa Kenya kuambatana na malengo ya milenia. Hafla nyingine ya kimataifa anayotarajiwa kuhudhuria ni warsha ya marais wa mataifa ya Afrika Mashariki jijini Arusha, Tanzania tarehe 27 mwezi huu. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.